Karibu tena Pop Recaps. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya movie hii kali, ambapo siri zinaanza kufichuka, usaliti unazidi kuongezeka na Yuri anakaribia kupata ukweli ambao utabadilisha maisha yake milele. Mama yake alipokuwa akijaribu kumlaumu, Yuri alimkatiza na kumwonya kwamba alijua kuhusu fedha nyingi alizokuwa akipata kupitia biashara yake chafu na kwamba ni bora akae kimya ikiwa hakutaka siri yake ifichuliwe. Tishio hilo lilifanya kazi na mwanamke huyo hakufungua mdomo wake katika chakula chote cha jioni. Waliporudi nyumbani, mama yake alitoa hasira zake na Yura alikasirika akisema kwamba kama wasingefanya kitu, Yuri angeishia kuwakandamiza. Baada ya kushindwa, alienda kumwaga machungu yake kwa Jeon, ambaye aliendelea kuwa kama mbwa mwaminifu akitii kila alichomwambia. Wakati huo huo, familia ya Doyon ilikuwa ikizungumzia chakula cha jioni na wote walikubaliana kwamba Yuri alikuwa wa kupendeza sana. Kwa upande mwingine, Yuri alikutana na binamu wa Doyon na mazungumzo yakahamia kwa Won, mdogo wa Doyon. Msichana huyo hakutaka kuzungumzia sana swala hilo na alimwambia tu kwamba hao wawili walipatana vibaya kama yeye na dada yake. Baadaye Yuri alifika na mizigo yake nyumbani kwa Doyon ili kuanza maisha yake mapya, lakini akakutana na Jeon ambaye alimuomba tena warudiane. Yuri alimkataa waziwazi na kumweleza kwamba hampendi tena wala hamhitaji. Baada ya darasa lake la upishi, alitengeneza keki kwa juhudi kubwa, lakini mama yake Doyon alifanya kila aliloweza kuhakikisha mwanawe haila na kuishia hospitalini kwa sumu ya chakula. Akiwa amevunjika moyo, Yuri alirudi nyumbani akiwa tayari kuitupa kwenye takataka, lakini Doyon alimzuia akisema kwamba angeila. Hata hivyo, hakufanikiwa kula hata vipande viwili, na kwa tabasamu akapendekeza wale ramen ili kuondoa ladha mbaya. Wakati huo, Doyon aliona tarehe iliyokuwa imeandikwa kwenye mkono wa Yuri, tarehe iliyokuwa ikiashiria siku ya kifo chake cha kusikitisha, na akagundua kwamba alikuwa amebakiza wiki chache tu za kuishi. Yuri, akiwa ameanza kumzoea, alimkumbusha kwamba ndoa yao ilikuwa mkataba tu na akamtaka aweke hisia zake pembeni. Akiwa amevunjika moyo, Doyon alienda kwenye baa ambapo Yura alijaribu tena kumshawishi, lakini alimpuuza na kuondoka. Muda mfupi baadaye, mdogo wake alimuita na kumwambia kwamba angekutana na Won bandarini. Doyon alikimbia kwa hofu kuelekea huko, lakini Won hakutokea kwa sababu ulikuwa mtego. Tangu akiwa mtoto, alikuwa na kiwewe kikubwa kuhusu bahari, hivyo alipata shambulio la hofu na kuanguka mbele ya Yuri, ambaye aliogopa sana na akaita gari la wagonjwa. Asubuhi iliyofuata, Yuri alimuona mwanamke akitoka kwenye chumba cha Doyon. Alipomuuliza alikuwa nani, mwanamke huyo alijitambulisha kuwa ni mtaalamu wake wa saikolojia na akamweleza kwamba Doyun alikuwa na matatizo ya kisaikolojia, lakini Doyun alimkatiza na kumwambia Yuri aelekeze mawazo yake kwenye harusi. Baadaye bibi yake Doyun alimweleza kwamba baba yake Yuri alikuwa akiomba msaada wa kifedha kwa ajili ya kampuni yake. Yuri alimuonya kwamba baba yake alikuwa mtaalamu wa kujiingiza kwenye matatizo na akamsihi asiingilie jambo hilo. Uaminifu wake ulimvutia sana bibi huyo na ukamfanya mpende zaidi. Siku hiyo hiyo familia ilikusanyika kupanga maandalizi ya mwisho ya harusi na hata Won alikuwepo. Baadaye wanandoa hao walikwenda kwa wazazi wa Yuri kwa ajili ya jambo hilo hilo. Kama ilivyotarajiwa, mama yake alikuwa na uso wa huzuni na Yura alikuwa karibu kupagawa, lakini Doyun hakujali na akaondoka naye kwenda kupima gauni la harusi. Kwa bahati ya ajabu, waliishia kwenye duka lile lile ambalo Yuri alikuwa ameenda alipokuwa akijiandaa kuolewa na John. Mfanyakazi mmoja mdadisi alimuita John mara moja. John alifika akidhani Yuri alikuwa amejutia uamuzi wake, lakini dunia ilimwangukia alipomuona akiwa na Doyun. Kwa hasira alimwambia kwamba alikuwa akimdhalilisha kwa sababu watu wangemsema vibaya kwa kubadilishwa haraka hivyo, lakini Yuri alimkatiza na kumwambia kwamba aliyedhalilishwa ni yeye kwa kuwa na mwanaume aliyekuwa akimpenda dada yake. Wakati huo huo, mama yake Yuri alikuwa amechanganyikiwa. Ndipo katibu akampa habari kubwa. Yuri alikuwa amemtembelea babu yake, na baada ya hapo babu huyo alikwenda kwa bibi yake Doyun kumwomba amlinde mjukuu wake. Mama yake Yuri alipogundua kwamba sasa Yuri alikuwa na mtu mwenye nguvu upande wake, alikimbia kutafuta mshirika ambaye alikuwa Won na akampendekeza waungane. Muda mfupi baadaye, Won alikutana na Yura kwenye mgahawa na akamtetea dhidi ya mwanaume aliyekuwa akimsumbua. Kitendo hicho kilimvutia sana Yura, ambaye akaanza kuona kwamba Won huenda alikuwa chaguo bora zaidi kuliko Doyun.
Baadaye, Won alikutana na Yuri na kujaribu kumchonganisha kwa kumweleza upande wake wa hadithi. Alimweleza kuhusu ajali ya utotoni na akaapa kwamba Doyun ndiye aliyemsukuma na kumfanya atumie fimbo maisha yake yote. Lakini Yuri hakuamini hata neno moja. Alikuwa na uhakika kwamba mchumba wake hangeweza kufanya kitu kama hicho. Wakati huo Doyun alitokea na Won alimchokoza kiasi kwamba Doyun alimsukuma, jambo lililomruhusu Won kujifanya mwathirika. Waliporudi nyumbani, Yuri alijaribu kumshauri Doyun akabiliane na majeraha yake ya zamani badala ya kujibu kwa vurugu. Lakini akiwa amekasirika, Doyun alimkumbusha kwamba yeye mwenyewe alikuwa akisema ndoa yao ilikuwa mkataba tu, hivyo hakuwa na haki ya kuingilia maisha yake binafsi. Baadaye bibi yake Doyun alimpeleka kwa mganga wa kienyeji ambaye alifichua siri ya giza ya familia. Miaka mingi iliyopita, mwanamke mmoja alijiua kutokana na shinikizo la babu yake Doyun. Kwa majuto, mzee huyo alimlazimisha mwanawe kuwasili mtoto wa kike ili kufidia dhambi zake. Lakini jambo la kushangaza zaidi lilikuwa pale mganga huyo alipomwambia Yuri kwamba hakuwa hai wala amekufa, bali alikuwa amekwama katikati ya hali hizo mbili. Ukweli huo ni Yuri pekee aliyeelewa kikamilifu. Baadaye alimtembelea babu yake ili kuchunguza historia yake. Aliona picha isiyoeleweka vizuri ya mama yake mzazi, lakini alilazimika kujificha kwa sababu mama yake aliwasili ghafla. Kutoka mafichoni, alisikia mazungumzo yaliyobadilisha maisha yake. Mama yake alikuwa akimtaka babu amwachie Yura urithi wote, kwa sababu kamwe hangeruhusu Yuri ajue kwamba yeye ndiye mrithi halisi wa kampuni. Pigo hilo lilikuwa kubwa sana. Yuri aligundua kwamba mwanaume aliyedhani alikuwa baba yake wa kuasili alikuwa kwa kweli baba yake mzazi. Akiwa amevunjika moyo, alirudi nyumbani ambapo Doyun aligundua mara moja kwamba kuna kitu hakikuwa sawa. Bila kumuuliza maswali yoyote, alibaki pembeni yake na kumpa faraja. Hatimaye siku ya harusi ilifika. Kabla ya sherehe kuanza, mama yake Yuri aliingia kwenye chumba cha bibi harusi na kuanza kumdhalilisha. Alimwambia kwamba alionekana kama bibi harusi anayeelekea kwenye mazishi na kwamba furaha haikuwa imekusudiwa kwa mtu kama yeye. Maneno hayo karibu yalimfanya Yuri apasuke kwa hasira alipokumbuka manyanyaso yote aliyopitia. Lakini Doyun alimwambia asiharibu siku yake kwa sababu ya watu wasiostahili. Sherehe iliendelea vizuri hadi muda wa kupiga picha, ambapo Yura alitokea akiwa amevaa nguo nyeupe kwa lengo la kipuuzi la kumfunika bibi harusi. Lakini Yuri hakuingia kwenye mchezo wake. Alimwambia kwamba angeweza kubaki na macho yote ya watu kwa sababu yeye alikuwa amebaki na bwana harusi. Baada ya hapo, wanandoa wapya walirudi nyumbani, lakini licha ya wakati huo mzuri, Yuri alimkumbusha tena Doyun kwamba ndoa yao ilikuwa ya maslahi tu. Maskini Doyun alisikia akikana jambo lililokuwa wazi, kwa sababu ilikuwa dhahiri kwamba wote wawili walikuwa wanaanza kupendana. Baada ya drama yote, Yuri aliamua kwenda kupumzika peke yake kwa siku chache karibu na bahari. Aliacha ujumbe ukisema angerudi hivi karibuni, lakini Doyun alimfahamu vizuri mno kumwacha peke yake, hivyo akaenda kumtafuta. Alipofika, alimkuta Yuri akiitazama bahari, akimeza hofu yake. Aliketi pembeni yake. Hapo alimweleza ukweli kuhusu kiwewe chake cha utotoni. Alisema kwamba ajali ya mdogo wake ilikuwa ni kutokuelewana. Kwa kweli Won aliteleza mwenyewe, lakini alipokuja kuzinduka alimlaumu Doyun na kila mtu akamwamini. Tangu siku hiyo, Doyun aliishi na hatia ambayo haikupaswa kuwa yake na akapata hofu kubwa ya maji. Yuri akiwa ameguswa, aliahidi kumsaidia kuondokana na kiwewe hicho, kama ambavyo yeye alikuwa akimsaidia kushinda majeraha yake. Akitumia nafasi hiyo, Doyun alimwomba Yuri aache kusema kwamba ndoa yao ilikuwa mkataba tu. Yuri alijaribu kubaki imara, lakini haikuwezekana tena kupuuza jinsi alivyokuwa akimpenda. Usiku huo walilala kwenye chumba kimoja, lakini Yuri alijifanya amelala.
ili asikabiliane na hisia zake, huku Doyun akijua kwamba bado alikuwa macho. Kwa upande mwingine, John aliyekuwa amezidi kumtamani Yura alimkiri kwamba alikuwa akimpenda kwa miaka mingi. Yura akiwa amechoka na amelewa, mwishowe alikubali kile kilichokuwa kinaendelea. Wakati huo huo, Yuri aliendelea kupambana na hisia zake. Alijua kwamba Doyun alikuwa tofauti kabisa na wengine na alistahili nafasi. Hivyo baada ya kuchoka kumkataa, alimfunulia siri iliyokuwa ikimsumbua. Mwanaume aliyedhani ni baba yake wa kuasili alikuwa baba yake mzazi. Alimweleza mateso yote aliyokuwa amebeba na jinsi ukweli huo ulivyomnyima hata usingizi. Doyun alimsikiliza kwa upendo mkubwa, na kwa mara ya kwanza Yuri alihisi kwamba angeweza kumtegemea mtu bila kuogopa kusalitiwa.
Waliporudi kutoka safarini, mpishi wake alimuita na kumwambia kwamba alikuwa amepata mchoro mwingine unaofanana kabisa na ule aliompa zawadi, jambo lililothibitisha kwamba mama yake wa kambo alikuwa akiuza michoro yake kwa siri ili kujitajirisha. Lakini kabla ya kuanzisha ugomvi, Yuri alikwenda kwa babu yake kutafuta majibu. Mzee huyo alimkiri kwamba wazazi wake walikuwa na ndoa yenye furaha hadi baba yake alipomsaliti mama yake na mwanamke ambaye sasa ni mama yake Yura. Mama yake mzazi aliachana naye akiwa mjamzito, akamzaa Yuri na baadaye akafa kwenye moto. Ndiyo maana Yuri alirudi kwa baba yake bila yeye kujua kupitia mchakato wa kuasili. Baada ya kujua ukweli huo, Yuri alielewa kwamba maisha yake yote yalikuwa uongo uliopangwa na mama yake wa kambo. Akiwa ameazimia kurejesha haki yake, aliingia kwenye mkutano wa familia na kudai kuwa mkurugenzi wa ukumbi wa sanaa kwa sababu yeye ndiye msanii wa kweli. Mama yake wa kambo alijaribu kumdhalilisha, lakini Doyun alimzuia kwa kufichua kwamba alijua kuhusu biashara yake chafu ya kuuza michoro bandia. Muda mfupi baadaye, Yuri alijitokeza mbele ya waandishi wa habari kama mkurugenzi mpya wa ukumbi wa sanaa na kumlazimisha mama yake wa kambo ajifanye kwamba anamuunga mkono mbele ya kamera. Baadaye alimtembelea baba yake na kwa ujanja akang'oa nywele moja ili kufanya kipimo cha DNA na kuthibitisha kila kitu. Wakati huo huo, ilifichuka kwamba mama yake wa kambo alikuwa amekuwa akimpa mume wake dawa kwa miaka mingi ili kumfanya awe dhaifu na kumtawala apendavyo. Akishuku kwamba alikuwa akifanya hivyo pia kwa babu yake, Yuri alimhamishia kwa siri katika hospitali nyingine. Na kana kwamba hiyo haitoshi, Doyun hakuwa peke yake. Katibu wa mama yake wa kambo alikuwa akimsaidia. Kwa upande mwingine, Yura alikwenda kunywa pombe pamoja na John na akaendelea kulalamika kwamba dada yake hakuruhusu tena kukandamizwa. Lakini safari hii John alimtetea Yuri akisema kwamba baada ya miaka mingi ya kunyanyaswa ilikuwa kawaida kwake kudai haki yake. Yura akiwa na hasira alikimbia kwenda kumweleza mama yake, na katikati ya malalamiko yake akafichua kwamba Yuri alikuwa akizungumza kuhusu urithi. Akiwa na hamu ya kumwangamiza dada yake, alimtuma John kuingia kwenye nyumba ya wanandoa wapya ili kufanya uchunguzi. Huko alipata mkataba wa ndoa na kugundua kwamba yote yalikuwa makubaliano ya muda. Akiamini kwamba bado alikuwa na nafasi, alirudi tena kumsihi Yuri warudiane, lakini Yuri alimkataa kwa mara nyingine. Akiwa ameumia, John alimkabidhi Yura mkataba huo. Yura alikimbia nao hadi kwa familia ya Doyun na kuutupa mbele yao. Ufichuzi huo ulianguka kama bomu, lakini Doyun na Yuri waliweka wazi kwamba hayo yalikuwa mambo ya zamani kwa sababu sasa walikuwa wanapendana. Na hapo ndipo sehemu ya pili inaishia. Usikose sehemu ya tatu ambayo ndiyo sehemu ya mwisho, ambapo ukweli wote utawekwa wazi, siri zitafichuliwa na hatimaye utajua nani atashinda vita hii ya kisasi na haki. Kama umefurahia recap hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa Pop Recaps.